Selous TV, tupo pamoja.
Ndugu zangu wanahabari wenzangu, poleni na jua kali la Dar es Salaam ambalo limeanza kutuchoma kwelikweli, lakini kwa mara nyingine niendelee kuwashukuru kwa niaba ya klabu ya Yanga kwa namna ambavyo mnaendelea kuandika habari zetu na kutangaza habari zetu. Mnatusaidia sana kuhamasisha mechi zetu, lakini pia mnatusaidia sana kutoa taarifa au kupeleka taarifa ambazo zinatoka ndani ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo nawashukuru sana na naamini tutaendelea kushirikiana kwa interest ya mpira wa Tanzania, lakini na kwa interest ya klabu na nyinyi wenyewe kwa ujumla. Lakini la pili, ningependa kuwashukuru sana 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 kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kwa kazi kubwa wanaofanya kusimamia na kutoa maelekezo kwa management ambayo inafanya kazi za siku hadi siku kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia kwa ajili ya maslahi makubwa na mafanikio ya klabu yetu hii. Kamati ya utendaji imekuwa ni dira kwetu sote, na kwa kweli sisi kama Yanga lazima tuseme tumepata kamati ya utendaji inayoelewa umuhimu wa kupata points tatu, lakini inayoelewa umuhimu wa maslahi ya Yanga. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tuipongeze kamati yetu ya utendaji, lakini pia tupongeze management iliyo chini ya CEO wetu Bwana Senzo na watendaji wote wengine pamoja na wafanyakazi wa klabu ya Yanga. Lakini pia hapa nipende kutambua sana juhudi zinazofanywa na mdhamini wetu GSM, lakini pia na wadhamini wengine wote akiwemo mdhamini mkuu wa klabu hii SportPesa, pamoja na wabia na wadhamini wenza Azam TV. Nimeamua nianzie na shukrani hizi kwa hawa stakeholders wakubwa ambao ndio wanaotupa hii kiburi, kwa maana jeuri ya kuja hapa kuzungumza na nyinyi na kuweza kutoa updates za klabu ya Yanga hasa kwenye michezo ambayo tunaendelea kuicheza. Kesho tunakwenda kucheza mchezo wa tano. Tunagawa theluthi ya kwanza ya michezo yote 30. Theluthi moja ina mechi 10. Kesho tunakwenda kuigawa theluthi kwa kucheza mechi ya tano. Alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Hadi hivi sasa tumecheza mechi 4, tumepata ushindi katika mechi zote. Hatukupata ushindi kirahisi, ulikuwa ni wa jasho jingi na discipline ya kutosha. Tunashukuru mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Na hapa sifa ziende kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil pamoja na wenziwe kina Mwalimu Kaze na wote waliopo katika benchi, madaktari, walimu wa viungo, walimu wa makipa, manager, kit manager. Hawa wanafanya kazi kubwa sana kusema kweli.
Usione kobe yuko juu ya mti ujue kapandishwa. Kwa hiyo tunapotoa pongezi na kuwasifu na kuwapamba wachezaji wetu, lakini lazima tujue kuna kazi imefanywa kutokea kwenye benchi la ufundi chini ya Profesa Nabil. Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Hapana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio?
Miezi 6 kamili.
Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanaijua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu mnakaa. Ndio kuna watu wanacheza hapo, wao wanacheza passing game. Hayo mnakaa katika eneo lenu, hapana. Passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PPP. Pasia. Kwanza pokea, pasia, alafu pita mbele. Unapokea, unapasia, afu unapita mbele. Sio unakuwa unapiga mapasi tu ya pembeni pembeni tu, pe pe pe, hapana. Kwa kusema kweli tuwapongeze sana benchi la ufundi kwa kuishirikisha vizuri filosofi ya PPP kwa wachezaji. Imeingia. Yaani unaiona imeingia. Hatufanyi kwa kubahatisha. Tumefanya hivyo mechi ya Ngao ya Jamii na mechi zilizofuata, lakini tukaset standard ya goli la Yanga linavyotakiwa kuwa. Haitakuwa kila wakati, wakati mwingine tutapata set pieces tutafunga, lakini ile ndio standard. Tumefanya hivyo mechi na KMC kule Songea, setup zilianzia kwa goalkeeper, ta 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 ta, wakenda wakifika kati, wakiona irudi narudi tena ta ta ta, narudisha tena Diarra ta ta ta, mpaka tukaweka. Akaupata Feitoto akakunjuka. Juzi tena ta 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 ta, inakwenda kwa Juma Shabani, inarudishwa hapa Bangala na tan tena nampa Dickson, Dickson na tana Bangala anapoa tena anapeleka pembeni. Mwamnyeto anakuja anamwachia Bangala, anachia tena Mwamnyeto anamwekea Feitoto, ana fenti anaingia ndani, anamsetia Yakuba, Yakuba anaweka kila pass, shughuli imeisha. Si mara nyingi unaweza ukaona aina ya magoli yale katika nchi yetu hii. Alafu kwa kurejewa, sio kwamba unafanya kwa bahati mbaya kwamba umefanya mechi moja umefluke. Hapana. Hapana. Ile sio fluke. Huwezi kufanya fluke mara mbili shekhe, au mara tatu. Ta ta ta. Hiyo ile PPP imeingia na tutakuwa tunaiimba sasa hivi. Kuna wakati washabiki wetu nabii sasa wahanikize PPP, wote watakuwa wanaimba jukwani. Wakisaka hivyo manake wachezaji na kocha elewe kwamba hapa sasa wanataka goli lao na wanataka pasi zao. Lazima tuende na philosophy hizo. Tutakuwa tunaimba kuna wakati PPP, hapo ikipigwa hiyo maana yake ni 1 2 3, ni sambusa tupu tena za nyama. Acha kushughulikia sambusa za miogo baadaye unakaa meno yanauma. Hapana, nyama yenyewe ya kusaga, steak. Hii ndio Yanga Afrika. Kazi kubwa inafanywa na wachezaji wetu mpaka sasa hivi, lakini lazima tuelewe hii ni marathon. Ingawa mimi niliwahi kuzungumza siku moja na mwanariadha maarufu sana wa zamani, wakati ule bado mimi nikiwa kwenye maredio nilifanya naye interview. Anaitwa Juma Ikangaa. Juma Ikangaa alikuwa mwanariadha mkubwa sana nchi hii. Mkubwa sana, alishinda sana hizi si Tokyo Marathon, Boston Marathon, New York Marathon. Kwa anashindana na Mkenya mmoja ndio alikuwa mpinzani wake mkubwa anaitwa Ibrahim Hussein. Siku moja nilimuuliza kanali yule wa jeshi Ikangaa, siri ya
Selous TV, tupo pamoja.